Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena wapendwa watazamaji katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana. Tunapokwenda kuendelea, tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa upendo wako na rehema zako, kwa sababu umetusaidia tuko wazima. Tunakushukuru sana kwa hilo. Mapenzi yako na jina lako liweze kutukuzwa. Pamoja na hayo pia Bwana, tunapokwenda kulichunguza neno lako kupitia mtumishi wako ambaye umemtia mafuta kuitangaza neno lako na kweli zako katika mataifa na ulimwengu huu, ninaomba Yesu maneno haya yakatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Jina lako likaweze kutukuzwa, neno lako likapate kuhimidiwa, na wale ambao wanalisikia wakapate kuchukua hatua, ili kwamba utakapokuja mara ya pili tukulaki mawinguni sote. Somo hili ambalo tunaenda kulitoa ndiwe chachu kwa msikilizaji na mtazamaji kuchukua hatua na kufanya maamuzi katika dakika hizi za mwisho. Tunaomba ni katika jina lako Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni wapendwa watazamaji katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavitoa hapa ili kwamba watu waweze kuokolewa na waweze kumjua yeye ambaye alitumwa na Baba Kristo, lakini pia waweze kumfahamu Baba kwa namna ambayo mbingu zinahitaji. Kwa namna ambayo mbingu zinahitaji. Tunapokwenda kuendelea, nafikiri tusome kitabu cha Timotheo. Timotheo, waraka wa Timotheo. Waraka wa Timotheo. Tuangalie kitu fulani hapo. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3, tutaanzia na fungu la kwanza. Maandiko yanasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Chukua point. Mtume Paulo ametuambia kwamba siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Hatari leo tunaziona. Kuna shida nyingi na kuna changamoto nyingi na kuna hali ya kutisha katika madhehebu na makanisa na vikundi mbalimbali vya kidini, na hili ni unabii unatimizwa, sababu Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari. Kwa hivyo lazima kuwe na hatari. Ni hatari gani sasa? Hebu tukasome kitabu cha Tuendelee na fungu hilo la pili. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Yaani watu wataharibika, watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Mtu neno linasema hivi, yeye anafanya vya kwake. Maana yake unajipenda mwenyewe. Neno linasema kwamba umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, alafu unajipenda mwenyewe. Hii ni shida. Sasa tuendelee. Anasema wenye kupenda fedha. Fedha leo, kwa sababu fedha inapendwa sana, ndio imefanya chanzo cha mafundisho mengi ya uongo ndani ya makanisa ni kwa sababu ya pesa. Wachungaji wamependa pesa kuliko kumpenda mleta pesa ambaye ni Mungu mwenyewe. Yaani wamependa zawadi ambazo Bwana anazitoa kuliko mtoa zawadi, na ndio shida iliyopo katika makanisa na madhehebu. Anasema wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu na wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Fungu la 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, na hao nao ujiepushe nao. Mimi nitadili na hili fungu la 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Makanisa mengi leo yana mfano wa utauwa lakini yanakana nguvu zake. Somo linasema dhambi zitakazofanya wasabato na wana matengenezo wengi wasiende mbinguni. Hilo ndio somo ambalo nimetamani nilitoe katika siku ya leo. Dhambi zitakazofanya wasabato na wana matengenezo wengi wasiende mbinguni. Nataka nikwambie mpendwa, kuna shida katika makanisa na madhehebu. Kuna hatari ambayo itafanya wengi wasiende mbinguni kwa sababu watu wanapenda pesa kuliko kumpenda mleta pesa. Watu wamependa zawadi kuliko kumpenda mleta zawadi. Watu wamependa pesa. Baada ya watu kupenda pesa wakakubali mafundisho ya kipagani. Mafundisho mengi ya uongo yaliyoingia kwenye makanisa na madhehebu ni kwa sababu ya kupenda pesa. Wachungaji wanapoletewa mafundisho wanaambia tutawapatia milioni 10, tutawapatia milioni 30, kubalini hili fundisho, wanalikubali kwa sababu ya milioni 10. Sawa, endeleeni kukubali mafundisho ya kipagani ili mpotee vizuri. Maandiko yanasema kwamba wale ambao wanapenda uongo Mungu atawapatia nguvu ya upotevu, wapotee kabisa moja kwa moja. Naomba nirudie ile fungu la 5 katika kitabu cha Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari ule wa 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Kuna watu wengi nimekuambia wana mfano wa utauwa, ni wanajifanya ni watakatifu, lakini ukiwaona wanakana nguvu za utakatifu. Ukiwaona wanakana nguvu za utakatifu, wanamukana hata Bwana aliyewanunua kwa damu yake. Hebu tukasome pia kitabu kingine hapo, tuangalie, tujenge msingi wetu katika somo letu. Tujenge msingi wetu katika somo letu. Najua mtanielewa tu. Warumi 16 fungu la 17, Mtume Paulo alionya kanisa la Warumi juu ya jambo fulani. Naomba nilisome. Ndugu zangu na wasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Biblia inasema kwamba wale ambao wana mafundisho mengine tutakuwa tujiepushe nao. Sasa shida, uone shida iliyopo ndani ya makanisa leo. Unakuta ndani ya makanisa kuna mambo mengi yanafanyika ambayo ni kinyume na imeandikwa. Ni kinyume na imeandikwa. Ukiangalia wengi wanaojiita wana matengenezo na wasabato ni wafanya dhambi wakubwa sana. Sio wote, baadhi yao ni wafanya dhambi wakubwa, wakubwa sana sana tu. Sasa hapa tumeambiwa, Paulo anatusihi tuangalie wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho tuliyojifunza, tukajiepushe nao. Tukajiepushe na wale ambao wanaendelea kufanya dhambi ama wanatufanya tutende dhambi ama wanatulazimisha kutenda dhambi, tukajiepushe nao. Je, umechukua jukumu gani kujiepusha na hao ambao wanakuhadaa uingie dhambini? Umechukua hatua gani kujiepusha nao? Sasa naomba nisome hapa. Nyakati hizi za mwisho shetani atawafanya watu waamini ya kwamba kujisajili kwenye taasisi ya dini yenye jina SDA Church ndiyo kwenda mbinguni tayari. Nitarudia. Nyakati hizi za mwisho shetani atawafanya watu waamini kwamba kujisajili kwenye taasisi ya dini yenye jina SDA Church ndiyo kwenda mbinguni tayari. Tayari kitu ambacho ni kumbe ni kitu ambacho ni bure. Na walio wengi wameaminishwa hivyo kwamba kujisajili kwenye taasisi ya dini Inayoitwa labda Seventh Day Adventist ama inaitwa labda Restoration Ministry ama inaitwa labda tuseme tuzungumzie labda SDRR, Seventh Day Reformed Remnant, tuzungumzie labda watu wengi wameamini kwamba kujisajili kwenye dini ama kuingia kwenye dini fulani iliyo yenye jina SDA, yani Waadventista wa Sabato ama wana matengenezo wa Sabato ama masalio wa Sabato ndio kwenda mbinguni. Sikiza nikupe siri moja mpendwa. Yaani kujisajili kwenye dini na kwenda mbinguni ni vitu viwili tofauti. Waweza ukaingia kwenye dini alafu usifate mafundisho ambayo Biblia imesema watu wayafuate. Kwa mfano, tunajifunza katika kanisa hili la Seventh Day Reformed Remnant, yani wana matengenezo masalio wa Sabato. Ni kanisa ambalo limebeba kweli za thamani, kweli za msingi ambazo ukipima zinazungumzia kwa habari ya sayansi ya ukombozi. Sasa wewe na akili zako unajifunza kwa nje, kunajifunza kwa ndani, una kitu unachokitafuta kwenye hiyo huduma. Lakini kwa nje unajifanya kwamba wewe ni miongoni mwa waumini wa dini na unatekeleza yale mambo yote ambayo dini inahitaji uyafanye. Sikiza nikupe siri moja mpendwa. Unaweza ukahubiri sana, unaweza ukaongoa roho nyingi sana, unaweza ukaongoa roho nyingi sana tu zikaingia kwenye imani, lakini usiokolewe kwa sababu ulishika dini kwa nje, lakini kwa ndani haikuwa na matokeo ya kukubadilisha. Unaweza ukawa mwana matengenezo masalio Seventh Day Reformed Remnant, lakini bado haujakamilika, bado haujajifunza sayansi ya ukombozi ya kupatia faida. Masomo ambayo tunayatoa hapa kwenye SDR Seventh Day Reformed Remnant ni masomo ambayo karibia ukiingia kwenye wana matengenezo karibia vikundi vyote masomo haya huwezi ukayapata. Ni masomo nyeti ambayo yanazungumzia kwa habari ya Kristo na yanamuinua Kristo, ili kwamba watu wanapomtambua Kristo waweze kuwa na matokeo katika maisha yao kwa habari ya kuacha dhambi, kwa habari ya kuacha uovu, kwa habari ya kujitenga na uovu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji, lazima ujue kwamba kujisajili kwenye dini na kwenda mbinguni ni vitu viwili tofauti. Waweza ukajisajili kwenye dini ati kwamba mimi ni SDA, si ni CDA nani, labda mimi ni SDRM ama mimi ni SDRA, sijui vitu gani. Hauwezi ukasema unaenda mbinguni huku unavunja baadhi ya mambo ambayo yani unayaacha kufanya mambo ambayo mengine ambayo ni ya muhimu kwa habari ya maisha ya kiroho. Desire of Ages 31, Desire, yani Tumaini la Vizazi Vyote. Tutasoma Tumaini la Vizazi Vyote, tutasoma ni ukurasa wa ni sura ya 31. Sura ya 31, tutaangalia sura ya 31 ni paragrafu sura ya 31 ukurasa wa 225, kurasa za nje ni 308. Nataka nikupe hii siri ili kwamba unapokaa kwenye dini usifikiri kwamba umefika. Unajua wengi wanapoingia kwenye dini wanafikiri kwamba wamefika. Sikiliza kwa makini hapa. Mafarisayo walijivuna kwamba wanatii sheria, lakini walijua kidogo kuhusu kanuni za sheria. Mafarisayo walijifanya kwamba wanatii sheria, lakini walikuwa wanajua kidogo kwa habari ya kutii wa sheria za Mungu. Nitarudia ili kwamba tuelewane na twende pamoja. Mafarisayo walijivuna kwamba wanatii sheria, lakini walijua kidogo sana kuhusu kanuni za sheria katika matendo ya kila siku, kiasi kwamba maneno ya Mwokozi yalikuwa kama uzushi kwao. Kadiri yalivyofagilia mbali uchafu uliokuwa umefunika ukweli wao, walifikiri kwamba alikuwa anafagilia mbali ukweli wenyewe. Walinong'onezana kwamba alikuwa anahafifisha sheria. Yeye anasema yeye alisoma mawazo yao na akawajibu akisema, Msizani ya kuwa nalikuja kuitangua torati na manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Hapa Yesu anatafuta madai ya Mafarisayo. Kazi yake kwa ulimwengu ni kuhalalisha matakwa matakatifu ya sheria waliodai kwamba anaivunja. Ikiwa sheria ya Mungu ingekuwa imebadilishwa ama kuondolewa, Kristo asingeliteseka kama matokeo ya kuasi kwetu. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba mambo haya yana umuhimu wake. Mambo haya yana umuhimu wake. Naendelea. Marabi walichukulia haki yao kama tiketi ya kwenda mbinguni, lakini Yesu alitangaza kuwa haitoshi na haistahili. Maadhimisho ya nje, kujua nadharia ya ukweli ndizo zilizounda haki ya Kifarisayo. Yaani kitendo cha wao kujua sheria, kitendo cha wao kuitambua sheria na kuifundisha, wakafikiri kwamba wamefika, wakafikiri kwamba wao ndio wao wanajua mambo yote. Sikiliza hapa kinachoendelea. Marabi walidai kuwa watakatifu kwa njia ya jitihada zao za kushika sheria, lakini matendo yao yalikuwa yameiondoa haki kutoka katika dini. Wakati walikuwa wakijali sana kuadhimisha desturi za kidini, maisha yao yalikuwa yasiyo na maadili na ya viwango vya chini. Kile kilichoitwa haki kwao kisingeingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Udanganyifu mkuu kuliko wote katika akili ya mwanadamu mnamo wakati wa Kristo ulikuwa ni kwamba ukubali tu wa ukweli ndio kuhesabiwa haki. Na nimekuambia mwanzoni kwamba wengi wameingia kwenye taasisi mbalimbali za kidini. Kwa mfano nimechukulia mfano SDA, CDRR, sijui CDRM, sijui makundi mbalimbali ya dini. Kwa hiyo haya makundi mbalimbali ya dini wengi wanafikiri kwamba kujisajili kwenye dini tayari wewe ukiandikwa jina Anaeli Kabona kwenye kitabu cha kanisa ndio kwenda mbinguni, tayari umefika mbinguni. Biblia inatuambia, na leo nabii anatuambia kwamba udanganyifu mkuu kuliko wote katika akili ya mwanadamu mnamo wakati wa Kristo ulikuwa ni kwamba ukubali tu wa ukweli ndio kuhesabiwa haki. Ukubali tu wa ukweli sio kuhesabiwa haki. Unaweza ukakubali ukweli lakini usitembee kwenye ule ukweli, huwezi kuhesabiwa haki. Tunapowaita kwa mfano, tunapowaita mje mjiunge na taasisi ya CDRR kwa ajili ya kutangaza ujumbe huu wa kilio kikuu cha Ufunuo 18 na ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14. Mnafikiri unapoingia humu kama ufati yale maelekezo ya mbingu, unafikiri utaokolewa? Unafikiri utaokolewa? Huwezi ukaokolewa alafu unaendelea kuvunja sheria za Mungu alafu udai kwamba unaokolewa. Kuna wokovu wa namna hiyo? Hakuna wokovu wa namna hiyo. Ninasema tena, hakuna wokovu wa namna hiyo. Ili uweze kuokolewa na kuingia mbinguni lazima uzitii zile kweli. Sayansi ya ukombozi unayojifunza hapa katika taasisi ya CDRR, kwanza inatakiwa mshukuru Mungu kuingia kwenye taasisi hiyo, kwa sababu haya mambo huwezi ukayapata kwa sehemu nyingine. SDA ilishaanguka, mambo haya ilishayapiga chini, ilishayakataa. Warokole ndio usiseme kabisa, na makanisa ya Jumapili ndio usiseme kabisa. Walishapokea utatu na Wasabato wakapokea utatu, wakapotea huko. Imebaki taasisi hii inayozungumzia habari ya swala la ukombozi, sayansi ya ukombozi. Tunajifunza kwa habari ya sayansi ya ukombozi, kile Yesu alichokitoa mbinguni na akaja kukamilisha hapa duniani kitu kingine. Haya mambo ni nyeti na yana umuhimu wake. Sasa unapoingia kwenye taasisi, kwanza inatakiwa umshukuru Mungu. Pili, inatakiwa ufanye nini? Uitii kweli. Yani uitii kweli ili kwamba uhesabiwe haki. Lakini usipoitii kweli alafu kasema unaenda mbinguni, tutakuwa tunadanganyana. Haya, naendelea kusema hivi. Katika uzoefu wote wa mwanadamu, kujua nadharia ya ukweli kumethibitika kuwa hakutoshi kuiondoa nafsi, kuiondoa nafsi ya mtu. Hakuzai matunda ya haki. Mtazamo wenye wivu wa kile kinachoitwa ukweli wa kithiolojia mara nyingi unaenda pamoja na chuki dhidi ya ukweli halisi unaodhihirishwa katika maisha. Vipindi vya giza kubwa, vipindi vya giza kubwa, Mno vya historia vimebeba kumbukumbu ya uhalifu uliofanywa na wanadini wasio na uvumilivu. Mafarisayo walijidai kuwa ni watoto wa Ibrahimu na walijivunia kuwa na mausia ya Mungu. Walijivunia kwa kuwa na mausia ya nani? Ya Mungu. Yes, kuwa na mausia ya Mungu, lakini manufaa haya hayakuwazuia kuwa na ubinafsi, mwelekeo wa kutenda maovu, tamaa ya mali. Alafu kingine hapa amekiorodhesha tamaa ya mali, alafu pia amesema na unafiki mkubwa. Walijidhania kuwa ni wanadini wakubwa wa dunia, lakini kile kiitwacho kushika dini kiliwaongoza katika kumsulubisha Bwana wa utukufu. Nataka nikwambie, unaweza ukashika dini sana, ukahubiri vizuri, ukaongoa roho nyingi, lakini bado usibadilike, bado uwe, yani unabaki vile vile tu ulivyo. Utafanana mpaka na mpagani ambaye hata kanisani haendi. Kwa sababu leo washika dini wengi ndio wapagani wakubwa. Leo washika dini wengi ndio wanaokimbilia kwa waganga. Leo washika dini wengi, yani mambo ya ajabu sana. Kwa hivyo natamani ujue kwamba katika nyakati za mwisho dhambi, kunatakuwa na dhambi zitakazofanya wana matengenezo wa Sabato, wana matengenezo ama nizungumze Waadventista wa Sabato wa kweli, maana kuna Waadventista kwa jina na Waadventista wale wa makanisa yaliyoanguka. Sasa lazima utofautishe mambo hayo. Kwa hiyo kuna dhambi ambazo zitawafanya Waadventista wa kweli, ama nizungumzie wana matengenezo ambao wamejitenga na SDA, wasiende mbinguni. Wengi hawataenda mbinguni kwa sababu ya dhambi ambazo zinafanywa ndani ya dhambi gani tutaenda kuziona. Kwa hivyo nimeanza kukuambia kwamba kwa habari ya kushika dini, swala la kushika dini limekuwa linafanya, yani limeshika kasi ndani ya makanisa. Watu wanashika dini lakini dini haijawabadilisha, dini haijawaongoa, dini haijawatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine katika maisha ya kiroho. Tunapaswa kujua kwamba kushika dini na kwenda mbinguni ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukashika dini afu mbinguni usiende. Tunachozungumzia unashika zile, umeshika dini na umekuwa mtendaji wa ile kweli, zile kweli ambazo zipo katika ile dini. Tuendelee. Hatari ile ile bado ipo. Wengi wanachukulia kwa mzaha kwamba wao ni Wakristo kwa kuwa tu wamesajiliwa katika itikadi fulani ya dini. Wengi wanachukulia kwa mzaha kwamba wao ni Wakristo kwa kuwa tu wamesajiliwa katika itikadi ya imani fulani, lakini hawajauleta ukweli katika maisha kwa vitendo. We kama hujauleta ukweli wa taasisi ya SDA kwa vitendo, haiwezi ukaokolewa. Umeingia katika kanisa la wana matengenezo masalio wa Sabato, yani SDR, Seventh Reformed Remnant. Umeingia humo baada ya kutoka kwenye makanisa yaliyoasi huko. Alafu huo ukweli ambao umeukuta humo hautembei katika kweli hizo. Unaambiwa tutafute Roho Mtakatifu ili tuweze kutangaza ujumbe kwa kasi kubwa. Wewe unaona kama vile ni kawaida. Hiyo taasisi haitakufaidisha chochote. Kwa hiyo kitendo cha kujisajili kwenye itikadi fulani ya dini sio kwamba ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Lakini anasema lakini hawajauleta ukweli katika maisha kwa vitendo. Kwa hivyo lazima ulete ukweli katika maisha kwa vitendo. Umeingia kwenye itikadi hii ya dini. Tunazungumzia habari, yani masomo makuu yetu ni sayansi ya ukombozi. Tunamuinua Kristo, kile alichokifanya mbinguni. Ukitambua kwamba Yesu alitoa nini mbinguni, alitoa roho yake kwa ajili yangu na wewe, akatugawia mimi na wewe. Yeye amebaki akimtegemea baba yake. Wewe amekupatia roho wake mtakatifu. Alafu utadumu kutenda dhambi. Sasa kama unaendelea kutenda dhambi, maana yake hiyo imani haijakubadilisha. Kwa hiyo ukweli lazima uletwe kwa vitendo. Haya. Hawajauamini na kuupenda. Lazima ukweli uamini na kuupenda. Haya. Kwa hiyo hawajapokea nguvu. Kwa hivyo ukweli utakapouamini na kuupenda utapokea nguvu. Neema ile ijayo kwa njia ya utakaso wa kweli. Watu wanaweza kutangaza imani katika ukweli wake, lakini kama haiwafanyi kuwa waonyofu, wema, wenye subira, wastahimilivu, wanaotafakari ya mbinguni, imani hiyo ni laana kwao walionayo, na kwa ushawishi wao inakuwa laana kwa ulimwengu.
Kwa hiyo ili imani ikufaidishe, lazima ukubali kutenda kwa vitendo. Lazima ukubali kufanya mambo kwa vitendo. Yaani tuone kwamba imani imekubali. Tuone vitendo sasa. Unasema wewe unamwamini Mungu, wewe imani yako ni hii, umeamini kwa habari ya sayansi ya ukombozi. Kama umeamini kwa habari ya sayansi ya ukombozi, kwa nini uendelee kutenda dhambi? Kwa nini unadumu na maovu? Kwa nini unadumu kufanya maovu? Kwa hiyo tunategemea utakuwa mstari wa mbele kuichukia dhambi ama kuipinga dhambi ama kuipinga nini? Dhambi ama kuipinga dhambi. Tusome kitabu pia cha Matukio ya Siku za Mwisho. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 136. Nabii aliwahi kuonyeshwa na Mungu kuandika mambo haya hapa. Naomba nikusomee hivi. Hapa ni katika kitabu cha Christian Service ukurasa wa 41. Kitabu hicho kimeandikwa mwaka 1893. Anasema hivi: ni kauli nzito na niitamkayo kwa kanisa kwamba hakuna hata mmoja kati ya watu 20. Hakuna hata mmoja kati ya watu wangapi? 20 ambao wamefanya nini? Anasema ambao majina yao yameandikwa katika vitabu vya ushirika kanisani, walio na maandalizi ya kutosha kufunga historia ya maisha yao duniani, ambao kwa hakika hawatakuwa na Mungu pamoja na tumaini duniani kama walivyo wadhambi wengine wa kawaida. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kuna hatari kwamba wengi watajisajili kwenye taasisi mbalimbali za kidini, lakini hawatakuwa wamebadilika. Yani ukweli hawajaona kwamba inafaa wawete kwa vitendo. Ndio maana hapa akatuambia kwamba ni kauli nzito wanayoitambua kwamba wengi wao hawataweza kuokolewa. Wengi wao safari hawajaimaliza vizuri na hawataimaliza vizuri. Kwa nini? Kwa sababu giza la kiroho limefunika makanisa. Giza la kiroho limeteka makanisa. Haya. Kwa hiyo alisema kwamba kati ya yani sehemu yenye watu 20 hakuna hata huyu. Hakuna hata huyu. Kwa hiyo ni namna gani tunatakiwa kumtafuta Mungu kwa dhati, kuwa watu wa maombi, kutengeneza muunganiko halisi na Kristo. Hapo tunaweza kujua kwamba Yesu anafanya kazi ndani ya maisha yetu. Lakini ajabu ni kwamba bado watu hawataki kubadilika. Ajabu ni kwamba bado watu wameshikilia dunia. Ajabu ni kwamba bado watu wameshikilia ulimwengu. Hawataki kubadilika, hawataki kufanya matengenezo, hawataki kuchukua hatua. Dini haijawabadilisha. Mtu umeingia kwenye imani, imani ni nzuri, iko vizuri, mafundisho yanatolewa vizuri, lakini bado yale mafundisho hayajakubadilisha. Kuta mtu ameingia kwenye mwana matengenezo, wake watano, wake wawili, kweli kweli kabisa, kweli? Hapana, hapana, lazima tukubali kufanya matengenezo. Naomba pia nikusomee kitabu cha Shuhuda ya 5 ukurasa wa 81. Wakati haupo mbali sana ambapo kila mtu atatahiniwa, chapa ya mnyama itashurutishwa kwetu. Wale ambao wamejisalimisha hatua kwa hatua katika matakwa ya ulimwengu na kufuatisha katika desturi za kidunia hawataona kuwa ni jambo gumu kujisalimisha chini ya mamlaka yatakayokuwepo kuliko kujiweka katika dhihaka, matusi, vitisho vya kutupwa gerezani na kifo. Pambano hili liko kati ya amri za Mungu na amri za wanadamu. Mnamo wakati huu dhahabu itatenganishwa na uchafu katika kanisa. Kwa hiyo lazima mambo haya yatokee ili kwamba kanisa lisafishwe. Anaendelea katika Selected Messages kitabu cha pili ukurasa wa 19 anasema hivi: ikiwa shetani anaona jinsi Bwana anavyowabariki watu wake, atafanya kazi kwa uwezo wake wote kuleta ushupavu wa kidini kwa upande mmoja na uchaji wa Mungu wa mtindo tu kwa Kwa upande mwingine, ili aweze kukusanya mavuno ya roho za watu. Yaani watu watakuwa na dini lakini dini haijawabadilisha. Watu watakuwa na dini, na hii nabii ameliita ushupavu. Huu unaitwa ushupavu wa dini. Watu wana dini lakini haijawaletea matokeo katika maisha yao. Watu wana dini lakini haijawa na matunda ya kuwabadilisha. Hiyo ndiyo shida ambayo ipo katika makanisa na madhehebu. Kwa hiyo tunaitwa kufanya nini? Tunaitwa kufanya matengenezo katika nyakati za mwisho, ili kwamba anapokuja Yesu mara ya pili tumlaki mawinguni. Haya. Tuendelee. Nasema hivi, bila kutembea ama kufanyia kazi nuru uliokwisha kuipokea hautaweza kuokolewa. Bila kutembea ama kufanyia kazi nuru uliyokwisha kuipokea hautaweza kuokolewa. Ukitaka kupata mambo haya unaweza ukasoma kitabu cha Christ Object Lessons, kitabu cha 24. No. Christ Object Lessons ni sura ya 24. Sura ya 24 ukurasa wa 242 ya Kiswahili ni ukurasa wa 242 mpaka 248. 242 hadi 240, no, 43. Ukitaka upate hicho kitabu. Sasa ngoja tukakiangalia hapa ili kwamba tukisome yale ambayo yapo watu waweze kufahamu na kutambua kwamba yana umuhimu wake, yana umuhimu wake. Yaani kushika dini, ushike dini lakini vitendo vionekane. Unajua leo watu, yani kuna imani nyingi sana leo za maneno sio vitendo. Yaani hakuna vitendo. Ni maneno tu. Maneno tu. Maneno tu. Yaani utakuta watu ni maneno tu. Dini ilete matunda kwako. Dini ilete matunda kwako. Bila dini kukuletea matunda, Bila dini kukuletea matunda, maana yake wewe utakuwa unajiaminisha kwamba mbingu unakanyaga, lakini kumbe mbingu ukanyagi. Safari ya kwenda mbinguni ulishaiahirisha, na wengi safari ya kwenda mbinguni leo wameshaiahirisha. Yaani leo wengine safari ya kwenda mbinguni waishaiahirisha mapema tu. Wanachokitafuta wanatafuta kujipatia tu, kutafuta tu hela na maisha mengine yafanye nini? Yaendelee. Tafuta kupata hela, maisha mengine yaendelee. Sawa? Watu wapambane kutafuta hela, lakini bila kutafuta utakatifu wa ndani. Bila kutafuta utakatifu wa ndani. Narudia, bila kutafuta utakatifu wa ndani. Yaani watu waone badiliko katika Ukristo wako, hakuna atakayeweza kuokolewa. Lazima watu waone kitu katika maisha yako. Watakapoona kitu katika maisha yako, wabadilishwe. Wabadilishwe. Sasa wewe unakuwa ni Mkristo alafu huna badiliko lolote la kiroho ndani ya maisha yako. Watu wanajifunza nini? Watu wanajifunza nini kwako? Watu wanajifunza nini katika maisha yako? Watu wanajifunza nini katika maisha yako? Haya, naomba nisome hapa haraka haraka. Tutaanzia ukurasa wa mia, ni ukurasa, tutaanzia na ukurasa wa 308. Okay, nasoma. Anasema hivi: wengi wanaojiita kuwa ni Wakristo, ni sura ya 24 ya Christ Object Lesson. Wengi wanaojiita kuwa ni Wakristo ni watu wenye maadili mema tu, wamekataa karama ambao peke yake ingeweza kuwawezesha kumheshimu Kristo kwa kumwakilisha kwa ulimwengu. Kazi ya Roho Mtakatifu kwao ni kazi ya ajabu. Wao si watendaji wa neno. Unaona, shida ya Wakristo wengi sio watendaji wa neno. Shida ya Wakristo wengi leo sio watendaji wa neno. Na hii imekuwa ni changamoto. Yaani kuwapata watendaji wa neno imekuwa ni kazi, ni kazi, ni kazi, ni kazi. Kwa nini ni kazi? Shetani amesha nasa wengi kuwapeleka kwake.
Amesha wanasa wengi. Amesha wanasa wengi. Anaendelea kusema hivi, wao si watendaji wa neno. Kanuni za mbinguni zinazotofautisha wale walio wamoja na Kristo na wale walio wamoja na ulimwengu zimekuwa karibu kutoweza kutofautishwa. Wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo si watu tena waliojitenga na wa kipekee. Narudia, wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo si watu tena waliojitenga na watu wa kipekee. Yaani wale ambao walidai mwanzo kwamba ni Wakristo wa kweli sio watu tena waliotengwa na watu wa kipekee. Shida ni nini? Tuendelee hapa. Anaendelea kusema hivi, mstari wa uwekaji mipaka haueleweki. Yaani ule mstari huku umechorwa kutofautisha SDA, yani kutofautisha SDA na dunia umebomolewa. Na ndio maana kuna hitaji kubwa la waaminifu kutoka na kusema hizi kweli waziwazi bila kupindisha. Watu wanajiweka chini ya ulimwengu kwa mazoea yake, desturi zake, ubinafsi wake. Kanisa limeenea ulimwenguni kwa uvunjaji wa sheria, wakati ulimwengu ulipaswa kuja kwa kanisa kwa utii wa sheria. Kila siku kanisa linageuzwa kuwa ulimwengu. Kila siku kanisa linageuzwa kuwa nini? Ulimwengu. Wote hawa wanatarajia kuokolewa kwa kifo cha Kristo, huku wakikataa kuishi maisha yake ya kujidhabihu. Yaani watu wanataka kuokolewa, wana matengenezo wengi wanataka kuokolewa, lakini bado wanaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Nataka nikwambie, somo linasema dhambi zitakazofanya Wasabato na wana matengenezo wengi wasiende mbinguni. Kuna uovu unaofanya yani hawa watu ambao walipewa nuru kubwa wasiende mbinguni. Sio wote, baadhi yao, wengi wao hawataenda mbinguni kwa sababu yani walikuwa nuru. Maana yake mimi hapa Bwana nitegemea mimi niwe, yani kuwe na mstari mbele yangu unaonitofautisha na ulimwengu katika mavazi, katika maneno, katika matamshi, katika kila jambo. Lakini cha ajabu ni kwamba eti mimi naye na mimi ambaye nitegemea nifanye hivyo niungane na ulimwengu. Hiyo shida iliyopo katika makanisa ya leo. Watu wanajiunga na ulimwengu, wanafanana na ulimwengu. Tofauti iliyokuwa inatenganisha baina ya ulimwengu na dunia imeondolewa tena, nabii anasema katika kitabu hiki. Kwa hiyo ule Ukristo wa ndani, ule Ukristo wa kweli unakuta hamna. Kila siku, yani kila leo, yani kila inapoitwa leo kuna kauasi fulani kameingia kwa Wasabato. Kila inapoitwa leo kuna kauasi fulani kameingia kwa wana matengenezo bandia. Dhambi zitakazofanya Wasabato na wana matengenezo bandia wengi wasiende mbinguni. Dhambi zitakazofanya Wasabato na wana matengenezo wengi bandia wasiende mbinguni. Kuna wana matengenezo wengi bandia na Wasabato wengi bandia hawataweza kuingia mbinguni kwa sababu kuna uovu wameshikilia. Kuna uovu wameshikilia. Kuna madhambi wameshikilia. Lazima tukemee, na hatutoi tu mafundisho haya ili kwamba kuwafurahisha dunia, eti kuona kwamba na sisi tulipata nuru kubwa. Tunatoa mafundisho haya kwamba watu wafanye matengenezo, wapige hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika maisha yao ya kiroho. Anasema hivi, lakini wanatukuza wingi wa neema ya bure, wanakujaribu kujifunika muonekano wa haki, wakitumaini kuficha kasoro zao za tabia. Lakini juhudi zao hazitafaa kitu katika siku ya Mwenyezi Mungu. Haki ya Kristo haitafunika dhambi moja iliyopendwa. Mtu anaweza kuwa mvunja sheria moyoni, lakini asipotenda kosa la nje anaweza kuonekana na ulimwengu kama mwenye uadilifu mkubwa. Lakini sheria ya Mungu hutazama ndani ya siri za moyo. Kila tendo linahukumiwa kwa nia zilizolichochea. Ni yale tu ambayo yanapatana na kanuni za sheria ya Mungu yatasimama katika hukumu. Mungu ni upendo. Ameonyesha upendo huo katika karama ya Kristo wakati alipomtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hakuna hakuzuia chochote kutoka kwa mali yake, mali yake aliyoinunua. Alitoa mbingu yote ambayo kwayo tunaweza kupata nguvu za ufanisi ili tusichukizwe ama kushindwa na adui yetu mkuu. Lakini upendo wa Mungu haumpelekei kusamehe dhambi. Hakutoi udhuru kwa shetani, hakutoa udhuru kwa Adamu wala kwa Kaini, wala hata samehe kwa yeyote katika wana wa watu.
Hataungana na dhambi zetu ama kupuuza kasoro zetu za tabia, anatutazamia tushinde kwa jina lake. Wale wanaokataa karama ya haki ya Kristo wanakataa sifa za tabia ambazo zingewafanya kuwa wana na binti za Mungu. Wanakataa kile ambacho pekee yake kinaweza kuwapa kufaa mahali kwenye karamu ya ndoa. Katika mfano ule, mfalme alipouliza, umeingia humu huna vazi la harusi? Mtu huyu alikosa la kusema. Ndivyo itakavyokuwa katika siku kuu ya hukumu. Wanadamu sasa wanaweza kusamehe kasoro zao za tabia, lakini katika siku hiyo hawatatoa udhuru. Makanisa yanayodai kuwa ya Kristo katika kizazi hiki yameinuliwa hadi kupata mapendeleo ya juu zaidi. Bwana amefunuliwa kwetu katika nuru inayoongezeka kila mara. Mapendeleo yetu ni makubwa zaidi kuliko mapendeleo ya watu wa kale wa Mungu. Hatuna nuru kuu tu iliyokabidhiwa kwa Israeli, lakini tunao ushuhuda ulioongezeka wa wokovu mkuu ulioletwa kwetu kupitia Kristo. Ile ambayo ilikuwa ni mfano wa ishara kwa Wayahudi ni ukweli kwetu. Walikuwa na historia ya Agano la Kale, tuna hilo na Agano Jipya pia. Tunao uhakikisho wa Mwokozi ambaye amekuja, Mwokozi ambaye amesulubiwa, ambaye amefufuka, na juu ya kaburi lililopasuka na juu la Yusufu ametangaza, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Kwa hivyo ni kwa namna gani sisi tumepata baraka kubwa sana. Watu wa Agano la Kale walikuwa wanamjifunza Yesu kwa kupapasa papasa, lakini sisi tumepata kila fursa, japo hatukumuona, lakini vitabu vimeandika alichokifanya hapa duniani. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana ili kwamba uweze kujua mambo haya kwamba yana umuhimu ndani yake. Haya, tuendelee. Wale Waadventista wana matengenezo, wale Waadventista na wana matengenezo wa kweli watakuwa watendaji wa neno na sio wasikilizaji, kama inavyosema Yakobo 1:22, iweni watendaji wa neno lakini sio wasikilizaji. Jambo la kusikitisha ni kwamba watunza Sabato wengi hawataingia mbinguni kwa sababu zifuatazo: dhambi ya uchoyo, dhambi ya tamaa kwa Waadventista, kutokuamini, uzembe, mazungumzo mabaya. Sasa nitaanza kudokeza hatua kwa hatua. Tunaanza kudokeza hatua kwa hatua. Tuanze na dhambi ya uchoyo. Tukasome kitabu cha Maandiko ya Awali sura ya 64. Mjumbe wa Mungu anasema, niliona kwamba Shetani aliwaagiza malaika zake kuwatega mitego hasa wale wanaotarajia marejeo ya Kristo. Shetani leo nabii nasema, niliona kwamba Shetani aliwaagiza malaika zake kuwatega mitego hasa wale wanaotarajia marejeo ya Kristo na kushika amri za Mungu. Shetani aliwaambia malaika zake kwamba makanisa yalikuwa yamesinzia. Shetani aliwaambia malaika zake kwamba makanisa yalikuwa yamefanya nini? Yalikuwa yamesinzia. Alirudia tena. Shetani aliwaambia malaika zake kwamba makanisa yalikuwa yamefanya nini? Yalikuwa yamesinzia. Narudia tena. Shetani aliwaambia malaika zake kwamba makanisa yalikuwa yamesinzia. Kwa hivyo kumbe shetani aliona makanisa kwamba yamesinzia. Yamesinzia. Yaani shetani kama hilo ameliona kwamba makanisa yalikuwa yamesinzia. Hivi unategemea hapo unajifunza nini? Yaani kuona kufikia hatua shetani anazungumza makanisa kwamba yamesinzia. I say, wapendwa, tumemdhalilisha Yesu vya kutosha. Tumemdhalilisha Yesu vya kutosha kwa yaani mbingu inategemea shetani aone makanisa yanaamka, lakini shetani aliona makanisa yamefanya nini? Yamesinzia. Angezidisha uwezo wake wa miujiza ya uongo, angeweza kuwakamata. Kwa hivyo aliona kwamba kama angezidisha miujiza yake ya uongo angeweza kufanya nini? Kuwakamata watu wa Mungu. Anawakamataje? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Kanisa Saa 11, kuna mambo mengi ya kujifunza na kujua katika somo hili. Natamani unifuatilie somo nalo kipindi kinachofuata utafahamu mambo mengi juu ya swala hili. Leo tuishie hapa kwa habari ya kusinzia.
Kanisa la Mungu ameliona limesinzia. Kwa hivyo mpango ambao tumesoma hapo, mpango ambao aliofanya na malaika ni kwamba atatengeneza miujiza mingi ili afanye nini? Ya uongo, ili aweze kuwanasa. Sasa amesha wanasa ama bado hajawanasa kwa nyakati hizi za mwisho? Hilo ndio swali ninalokuachia mpendwa mtazamaji. Hii ni sehemu ya kwanza katika somo linalosema dhambi zitakazofanya Wasabato na wana matengenezo wengi bandia wasiende mbinguni. Dhambi zitakazofanya Wasabato na wana matengenezo bandia wasiende mbinguni. Dhambi zitakazofanya Wasabato na wana matengenezo bandia wasiende wapi? Mbinguni. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Karibu sehemu ya pili nitajaribu kuelezea sasa moja kwa hatua kwa hatua, moja kwenda mbili, mbili kwenda tatu, kwa habari ya swala hili la dhambi ambazo zimekumbatiwa na wana matengenezo wengi bandia na Wasabato wengi bandia. Wanajiita ni Wasabato kumbe ni bandia, wanajiita ni wana matengenezo kumbe ni bandia. Hawataenda mbinguni kwa sababu ya maovu haya. Ninaomba unifuatilie vizuri ili kwamba uweze kuelewa mambo haya yako vipi. Leo ni kuache na neno hili. Wale Waadventista wana matengenezo wa kweli watakuwa watendaji wa neno na sio wasikilizaji tu. Yakobo 1:22. Jambo la kusikitisha ni kwamba watu wa Sabato wengi bandia hawataingia mbinguni kwa sababu zifuatazo: dhambi ya uchoyo, dhambi ya tamaa, kutokuamini, dhambi ya kutokuamini, uzembe, mazungumzo mabaya. Sasa ni kwenye sehemu ya pili tena kuelezea zaidi. Karibu sehemu ya pili tuweze kujifunza mambo mengi zaidi ili kwamba tuweze kuelewa kwa habari ya dhambi ambazo zitafanya Wasabato na matengenezo bandia wasiingie ama wasiende mbinguni. Piga magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza somo hili linalozungumza habari ya maovu na dhambi ambazo zitafanya wana matengenezo wengi na Wasabato bandia wasiingie mbinguni. Tunaomba Yesu, somo hili likawe chachu kwetu kutufanya tufanye matengenezo. Tuamke katika dakika hizi za mwisho, unapokuja mara ya pili tukulaki mawinguni. Mbariki mtazamaji aliyenifuatilia, lakini pia mtie nguvu na uvumilivu wa kuendelea kufuatilia masomo haya aweze kupata mambo mengi zaidi. Nami naitwa somo hili Bwana, endelea kunitia nguvu. Hali yangu naifahamu Yesu, endelea kuniwezesha hatua kwa hatua nikafikia katika kimo cha utimilifu wako Kristo. Asante kwa kuwa Yesu uko pamoja nami, ni katika jina lako naomba na kushukuru. Amina. Barikiwa sana, Mungu akubariki.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.